Mechi ya kirafiki hii umeshaanza kucheza, usajili hausemwi tena. Kuna kitu gani ambacho unakiona ndani ya kikosi chako?
Kwanza mimi nimefurahi sana. Unajua usajili wa awamu ya kwanza kwenye dirisha kubwa ulikuwa usajili wa makelele makelele sana, usajili ambao ulikuwa wa miamko ilikuwa mikubwa sana. Kila mtu mitaani wapi kwenye social media anajua nani anakuja na nani anatoka. Lakini ni benchi la ufundi la Simba na viongozi wa Simba wamekaa chini, wameona kweli lazima tuwape Simba ambacho hiki kitu ambacho kitaka. Unajua ukisajili kwa miemko timu inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo maana kuna kitu fulani Simba wamejifunza. Usajili ambao unakuja katika dirisha dogo ni usajili mzuri. Wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao tayari wapo hapa, wanasubiri tu kuna vibali vyao kidogo vinakamilika na Ahmed Ally akitoka huko aje kujani kuwatangaza. Kwa wana Simba wasio na shaka, wana Simba wasio na pressure. Timu ambayo imesajili katika kiwango kizuri sana awamu hii. Ina maana wale ambao wao walikuwa wanawahitaji, wale ambao wao wenyewe walikuwa wanamnao, wale ambao sisi ambao tulikuwa tunataka Simba watu fulani mbeni kwa ajili ya ufungaji, hao ndio ambao wamekuja. Kwa wana Simba sio na shaka, usajili uko vizuri na usajili uko poa. Muda si mrefu sana timu kurudi hapa, ina maana uongozi utaweka zalani.
Kuwaficha ficha inamaanisha inaweza ikawa kwa faida gani kwa Simba?
Hizi timu zetu za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, unajua ukiwa umeweka kitu bayana sana hadharani, mwenzako kama kafonda kama kuna hatua fulani haujamalizia, yeye anaenda anakuwa na kuini, kwa mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo sitaki maisha yale ya ugomvi ya huyu Simba aendi, tunamwai sisi mara hivi hatutaki. Maana watu tumeona tutulie, sisi wachezaji wetu wapo, wako hapa, washafika, ambao sisi tulikuwa tunawahitaji, muda tu ufike waweze kutangazwa. Kwa hiyo na Simba wasio na shaka kwa hilo, wasio na presha na hilo. Wachezaji ambao wao wenyewe walikuwa wanatarajia na kuwataka na wazuri wako washafika. Wasubiri tu muda ukifika, mambo yatakuwa zalani.
Utishu na majina ambayo mtani wako anahusishwa nayo kusajili kwa upande wake. Nimesikia kuna mchezaji mmoja beki matata zaidi kutoka Mali huko, yuko mbioni kujiunga na Dar es Salaam Young African kwa muda wote. Hutushwi na stori hizo kuhusiana na upande wa pili kuona mbona wenzangu wanaongeza tu wachezaji wale hatari hatari, waone kama watakuja kukuzibia kitu fulani mbele.
Mpira sio majina, mpira sio kutaka kwa miemko mkubwa. Sajili wachezaji kwa weledi. Sajili wachezaji kwa watu kwa ajili ya kujua wachezaji ni mzuri au huyu mchezaji ni mbaya. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi mimi wala siwezi kutishwa na Yanga kwa sababu achukua beki gani, hata wamchukue Robert Carlos. Sisi tuna shaka. Sisi ambao tunao ambao tuko kimya kimya, wana Simba watafurahi. Tuna wachezaji kama kuna type kama kabe ya kina Chama tayari wako hapa. Tuna type kama ya kina Nili, kina Manzoki wako hapa. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Ni watu ambao wana shida. Yenyewe unajua ina shida iko hivi. Tukitangaza mapema sana kuna michezo yetu ya Kiafrika, sio wakajani kwa tupia kitu bure mambo kawa sio mazuri.
Gani hicho?
Afrika kuna mambo mengi. Mchezaji unamsajili kwa hela nyingi anakuja hapa, wewe unatarajia aje afanye vitu vizuri, anakuja hapa anashangaa tu hawini vizuri, anacheza vibaya. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi safari hii uongozi wa Simba na benchi la ufundi na rais wetu wa heshima na watu wameamua kukaa kimya na try again, wameamua kukaa kimya ili mambo yaende ado ado, mambo yaende pole pole. Na imani wana Simba watakuja kufurahi muda si mrefu na watu ambao wanataka watu itakuwa vibe itakuwa kubwa zaidi.
Inamaanisha kwamba mnaogopa kutangaza wachezaji kwa kuhofia watani zenu Yanga.
Yeah, hatufii mtu, hatufii, yani hatutaki ile kelele kelele sana. Unajua kuna keki zikiwa nyingi sana. Unajua mchezaji anaweza akawa kawaida, lakini kama nyewe wenyewe mmempamba sana, mmemkuza sana, na yeye pia anapata kumbe watu wanakuza sana. Kwa hiyo hata ile hela ambayo wewe ulio adilia naye baadaye akaona kumbe mkubwa, baadaye anakuwa kama ana malengo fulani. Ndio maana tumeamua kuja kimya kimya, kuwa watu ambao wakutulia, watu ambao utulivu. Tumesajili wachezaji ambao already, tumesajili wachezaji ambao wanaweza kusajili kwenye mashindano ya klabu bingwa, na sasa ni klabu bingwa sisi ambao sisi akili yetu iko huko. Aidha tufike kwenye hatua ya nusu finali au aidha finali. Ndio lengo la Simba Sports Club ni tufike katika hatua hiyo.
Simba hiyo unaiona?
Simba hii ina shaka ni Simba nzuri, Simba iko bora, Simba iko maridadi.
Hii ambayo inaonekana mabadiliko hamna.
Mabadiliko yako makubwa sana. Ingekuwa mabadiliko hakuna wala tusingefika hatua ya makundi. Wala tusingekuwa katika hatua ya namba 2 kwenye NBC. Kwa hiyo ina maana timu yangu timu nzuri. Tuna Tuna vitu vidogo tu vya kurekebisha katika raundi hii ya pili na kwenye hii muda wa usajili, na maana uongozi hilo vitu umeviona, na maana wakaamua kuleta watu wengine ili kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi ili timu iweze kufika mbali zaidi.
Ili timu iweze kufika mbali zaidi. Kuna nini safari ya Dubai bila Okrah? Kwa nini Okrah amebaki ya Tanzania? Maneno ya wanasoka wengi wanauliza, kwa nini Okrah hakusafiri na Simba?
Unajua kila kitu kina, unajua uongozi wa timu na timu yenyewe ina falsafa zake, na timu yenyewe ina watu wake wako nao. Na timu yenyewe kuna kitu ambacho kati ya Okrah na uongozi wa Simba labda kuna vitu wanataka kujaba kumalizana. Hivi vyote tuachie wao wenyewe. Kwa nini ambaye kabaki juu Tanzania, uongozi na benchi la ufundi wenyewe wanajua labda mgonjwa au labda ndo wanataka kuachana naye. Kwa maana wana Simba sio na shaka kubaki hapa. Anatoka mtu anaingia mtu, kutoka kwa wao, ina maana kuna wengine wazuri wanakuja zaidi ya kina Okrah. Kwa hiyo wana Simba wasio na pressure, wana Simba wasio na shaka, timu iko sawa na timu iko vizuri. Hao waliobaki hapa ni wachezaji wetu. Kama timu imefika wakati kuachana nao, wanakuja wanachana nao, wanaingia wengine.
Kuna shida ambayo inaonekana sasa hivi, Israel Patrick Mwenda pamoja na Mohamed Hussein inasemekana wanapigana misumari, taarifa ambayo inazagaa sana, wachezaji hao wanapigana misumari. Hizi taarifa zikoje kwa watu wa Simba? Na wengi zaidi wanazungumzia kwa nini Israel hakuonekana kwenye safari ya Dubai, lakini huku Tanzania anaonekana anafanya mazoezi peke yake. Kuna kitu gani? Inasemekana za ndani kabisa kwamba Israel Patrick Mwenda aligomea safari, akasema abakie kwanza, kuna vitu aviweke sawa.
Haya mambo unajua ukitaka kuyaongelea sana unaweza ukaingilia uongozi wa klabu yetu ukaonekana wewe kama nao unaongelea hivi. Unajua hawa ni wachezaji wetu wa Simba, ni ambao Simba wamesajiliwa. Mimi kwa mimi ninavyojua mimi Israel ni haiko fiti kiafya. Haiko vizuri kiafya. Hata siku ile uongozi ulisema haiko fiti kiafya. Kwa hiyo ina maana akabaki nyumbani hapo kwa sababu ni kwa ajili ya kuangalia afya yake na mwendo wake unaendaje. Kwa hiyo ina maana ni mchezaji wetu, ni wa kwetu na ni ambaye tuko naye, na wana Simba sio na shaka naye kukubaki nyumbani kwa ajili ya afya yake iko sawa, na yeye mwenyewe anafanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kujiweka sawa. Unajua ukiangalia fullback namba 3 ya Simba Sports Mohamed Hussein, na yeye ni namba ambayo kila mmoja anahitaji kwanza. Ukiangalia Mohamed Hussein mzuri, Israel ni mzuri, kwa hiyo kila mmoja lazima apambanie namba 1. Kocha amuone bora ili awe kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kusema kama labda wanapiga na misumari nini, ni mambo tu ya lazima watu waseme vitu kama hivyo. Lakini sisi wana Simba ambayo wanachama Simba ambao sisi tunajua ni mtu ambaye ana injury, ni mtu ambaye haiko fiti, kwa hiyo kabaki nyumbani hapa kwa ajili ya kuja kucheki kwa kuangalia afya yake zaidi.
Zipo taarifa ambazo zinasema kwamba zilitoka taarifa mwanzoni za Gadiel Michael kwamba Gadiel Michael anatumia ndumba ndumba fulani hivi ili mradi kuhakikisha anapata nafasi ambayo anayo Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini sasa hivi imetokea taarifa nyingine kati ya Shomari Kapombe na Israel. Kwa nini wachezaji wa Simba wanahusishwa na haya mambo sana?
Unajua sio Simba tu, ni mpira wa Kitanzania kwa hivyo, wa Tanzania ndio kwa hivyo. Unajua kila mmoja anakuwa na mitazamo yake na program. Sisi wengine watu wa dini shehe, tumekulia kwenye mifumo ya dini. Familia zetu ni watu wa dini ambao tulikuwa katika tumesoma dini sana, tunaelewa hivi vitu. Sasa imani za kama hizo singe hatujakulia nazo. Mimi swala tano muda wote niko na swali zangu, naomba dua, naomba nini. Kwa hiyo sasa ukiniambia masuala ya imani kama hizo na kwa mimi kwa sizielewi. Ndio maana ukiangalia mfumo wa maisha yangu nimekulia kwenye dini. Kwa hiyo ina maana ni uwezo tu, uwezo kati ya uwezo, onyesha uwezo, ukionyesha uwezo wako kocha atakuona unafaa, utakuwa kikosi cha kwanza. Kama uwezo una basi wewe uwezo una tu, lakini hizi imani zingine za Kiafrika mimi sina, sababu nimekaa sana Uarabuni wapi huko, nimekaa nchi ambazo hivi vitu hakuna shehe. Kwa hiyo kina maybe Israeli atakuwa aonyeshe uwezo wake, Shomari uwezo wake, Mohamed uwezo wake, kila mmoja ukionyesha uwezo kocha tutamvutia, atakupa kikosi cha kwanza.
Kuna misumari unakwambia mpaka kocha kapagawa na Kibu Dennis, wachezaji wa Simba wanapiga misumari hadi Walimu wa club.
Kibu ni najua Kibu watu walikuwa wanambeza. Kibu ni mchezaji mzuri. Kibu ni ana uwezo. Na mmoja hata kocha siku ya kwanza kuja kumuona kwenye mazoezi yake tu akasema huyu ni mchezaji mzuri. Unajua kukosa magoli, kuwa so fitness katika uwanjani jambo la kawaida. Lakini na imani kocha mwenyewe kampenda na kamkubali, atamtrain vizuri Kibu. Kibu atakuwa bora zaidi. Lakini haya masuala ya misumari, haya mambo labda yapo upande wa pili. Sisi mashabiki wa Simba na sisi na viongozi wa Simba wengi tuna imani ya Mungu, wengi ambao yani tuna imani na timu yetu. Ukiomba Mungu tu kila jambo linakuwa sawa. Kwa hiyo mimi na imani timu yangu iko bora na wachezaji wangu wako vizuri. Simba kuna masuala ya ushirikina.
Hakuna masuala ya ushirikina.
Simba kuna ushirikina. Simba ni watu wa dini, Simba ni watu wa imani tu. Basi.
Simba ni watu wa imani tu.